Yetu tulikuombea wiki iliyopita, Mungu wetu ni mwaminifu kuponya. Nashukuru kwa Brother Mawira, nimekumisi kwa muda, najua kazi imekuwa mingi, lakini tunashukuru yote kwa Mungu anapotupa kazi tuifanye, tunakupenda, huwa tunakumisi, lakini tunaelewa hali ya kazi. Asante kwa nyinyi nyote, Bwana awabariki sana kwa kuja. For my young people, may the Lord bless you so much. Tuwe na volunteer Asha, dada yetu Mwende, tutatusaidia mkiwa na maombi pale kusaidia wazazi wasikie Injili kwa kutosumbuliwa na watoto sana. Mungu atawasaidia. Dada yetu Fei amepatwa na babake kuwa amepata kuwa mgonjwa kidogo siku ya, is it Friday? Mzee alijikwaa akiwa anashuka kwa matatu, baba mzazi. Matatu hizi ziko na mambo, kama inaenda kushuka ikamwangusha na ameumia mguu, anahitaji kufanya operation kwa mguu. By yesterday walikuwa wanashughulikia hilo jambo. Kwa hivyo tuweke dada Fei kwa maombi, ndio maana hatuko naye leo, tumwombee na tuzidi kuombea mzee, Bwana apate kusaidia apone. Kuvunjika mguu sio jambo rahisi, ni jambo ambalo ni tatizo kubwa, lakini Mungu anaweza. Bwana asifiwe. So tuombee Fei sana, ajipe nguvu na asivunjike moyo hata kidogo. Otherwise, Bwana ni mwema. Karibuni sana. How was the week for you? How was the week? Was it nice? Nice, really? Fairly good. Cecily, how was your week? Good. I don't see Sister Jane. She's coming. Sister Jane. Ako around, eh? She's coming. Okay, let us hope the others are coming. Bwana asifiwe. Let us pick from where we were. It is the intention of mwalimu kupata, kama kuna somo lilitaka tukue wote, sema tu kweli, uishi yangu kama mtu, lakini Mungu anajua yote. Kama kuna somo lilitaka tukue wote, hata wale tulikuwa nao last week, ni hili somo, sema tu kweli. But wacheni Mungu aitwe Mungu, si ni kweli? Yeye anajua yote. The desire of the man of God is to see kanisa likiwa equipped, kanisa likiwa equipped na neno la uzima ili lipate kuzaa wanafunzi. Nimesikia Mwalimu Francis akiuliza swali na ikaniambia kitu. When we go home, brethren, brothers and sisters, try as much as possible kuwa na kitu ambacho kinakuchochea. Brother and sister, try as much as possible kuwa na kitu kinakuchochea katikati ya wiki. Kuwa tu na kitu moja inakuchochea. Yeah. Nimesikia nilipokuwa nakuja kwa gari, Bwana akinizungumzia akiniambia, it is not even the hearing of the word that has a problem, not the knowing of the word, not even the hearing of the word, neither the knowing of the word. The biggest problem in the body of Jesus ambao shetani hupenda kuitumia is inability to practice the word. Inability to practice the word. So, that's another ploy that the devil may be using. We may have so many of the knowledge and the scripture of the scriptures concerning our Lord. Tujue mambo mengi kuhusu maandiko na kuhusu Mungu wetu, lakini tukose ile inaitwaje sasa, kufanyisha hilo neno kazi, kufanyisha hilo neno kazi. Bwana apewe sifa. Yeah.
What we are learning, unaona kwa mfano hii maneno tunasoma katika Romans 11. Si tuko katika Romans 11, part 2 ya Romans 11. Mimi natumai tunaweza maliza siku ya leo. Hayo maneno tunayosoma ni maneno very deep, very deep, mambo maneno mazito sana kusema tu kweli. Lakini mimi naomba yaingie katika mioyo iliyo myororo na ianze na roho yangu mimi ninayefundisha. Mungu anisaidie nisiwe mtu tu wa kutoa maneno, kutoa maneno, kutoa maneno, kufundisha maneno mazito ya kiroho, na mimi nikose kuwa hiyo neno likose kunisaidia. Hiyo ni kitu mimi naomba Bwana nisaidie kabisa sana kabisa kabisa kabisa. So according to mwalimu ameuliza hiyo Acts chapter 13 verse 48. Asha, saidia Samia. Wale waliosaidia, wale waliokusudiwa uzima wa milele waliokoka. Waliokoka. Wale waliokusudiwa uzima wa milele waliokoka. Waliokusudiwa, sema waliokusudiwa uzima wa milele waliamini. Yeah, the best word ni kuamini. That is Acts chapter 13 verse 48. Waliokusudiwa uzima wa milele waliamini. Okay, let us go to the text ya siku ya leo. Tuendelee Romans chapter, tuliachia verse 20. Okay, Romans 11 verse 20. Romans 11 verse 20. Romans 11 verse 20. Romans 11 verse 20. So far, Bwana asifiwe. So far, what have you gathered so far about that Romans 11? What caught your eye? Nini ambayo uliona imekuja ukasema, ai, kumbe ni hivyo mambo huwa? Kwa wale tulikuwa nao siku ya Sunday. What ni kitu gani kimoja unaweza sema, oh, kweli kweli kweli, kumbe inakuwa hivyo. What caught your eye besides what Francis has shared with us? Hiyo Romans 11. You can refer to your notes. Unaweza angalia mahali uliandika. Nini naona hii kweli kweli, it's not what I thought. Okay, tuende verse 20. Mwalimu Francis, are you ready? Okay. Tuanze verse 20, eh? Nataka leo tucover as much as possible kwa sababu ni only 36, so we have only 16. 16 verses na tunamaliza. Tunamaliza. Aha, anza Romans 11 verse 20.
Warumi 11:20 nasema hivi: vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako, usijivune bali uogope.
Tulimalizia hapo, si ni kweli?
Naam.
Yeah. So jambo la kukumbuka, mimi jambo ambalo linafanya nikumbuke huu mstari ni huo mstari wa 20, kwamba nisijivune bali niogope. Nisijivune bali niogope. Niwe na niogope, yani niogope Mungu, nisijivune. Nisijivune kwa sababu ya jambo lolote isipokuwa lile ambalo Mwokozi wangu Yesu amenitendea. Haleluya. Usijivune kuhusu jambo lolote isipokuwa lile Mwokozi wako Yesu Kristo amekutendea. Maana hatukustahili watoto wa Mungu. Sema tu kweli, si vizuri mtoto wa Mungu awe na majivuno na kiburi na maringo akiwa katika dunia hii. Si jambo mzuri, haionyeshi kama mtu huyu kweli ana tunda la kusamehewa. Si jambo mzuri kuwa na kiburi.
Especially kama Mkristo aliyeokoka. Sio jambo mzuri kuwa na kiburi, kwa sababu tunapokuwa na kiburi inaonyesha kana kwamba ni sisi tuliyejitafutia wokovu tukajiletea wokovu. Tunapokuwa na kiburi inaonyesha ni kana kwamba wokovu umetokana na sisi. Bwana asifiwe. So hiyo mstari wa 20, vema yalikatwa. Ni nani? Matawi gani yalikatwa? Matawi yaliyoitwa Israeli yalikatwa, kama tulivyosoma wiki iliyopita, ili matawi ama tawi la mzabibu mwitu ambao ni watu wa mataifa wapate kupaliliwa ama kuunganishwa na shina hili liitwalo Israeli. Shina la mti huu uitwao Israeli. Israeli matawi yake yalikatwa kwa sababu ya kutotii na kwa sababu ya kutomsikia Mungu, ili mwingine aitwaye mzabibu mwitu, hapa ni mtu wa mataifa, achukuliwe ili huyu mzabibu mwitu ambaye hawezi kuzaa, ambaye ni mwabudu wa masanamu, ambaye sio mcha Mungu, ambaye hajui Mungu wa kweli, atolewe katika kutokujua, aletwe, apaliliwe katika shina la Mungu lile ambalo linaitwa Israeli, apaliliwe, aunganishwe na hilo shina. So hata kama hili shina linaloitwa, hata kama hili shina roots, hata kama Israeli ni mtu wa kichwa ngumu na hasikii Mungu, lakini Mungu alikuwa na mpango kumtumia tu. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Mungu tu alikuwa na mpango wa kutumia Israeli. Sasa siku ya leo watoto wa Mungu tutapata kuona hata kama wana wa Israeli ni watu waliokuwa walikataa Mungu, na tukasikia walikataa Mungu kwa sababu ya neno la unabii lililotolewa. Mungu alikusudia watamkataa ili wengine wa nje waletwe ndani. Hiyo ni ya maana sana kukumbuka. Israeli watamkataa Mungu hata watakapoona mahubiri, watakapoona miujiza, watakapoona kazi ya Mungu, watakapoona mambo makubwa, bado roho zao zitakuwa ngumu, ili kusudi la Mungu lipate kutimia lile alilosema, amewakausha mioyo yao, akanonesha mioyo yao wapate kulipokea neno la Mungu, akose kulipokea neno la Mungu kwa unyenyekevu. Amepofusha akili zao za ndani wasipate kuona nuru ya Injili, wapate kuamini, ili wale ambao walikuwa wa nje wapate kuletwa ndani. Sasa kuwe wako kundi moja ambalo hakuna Mwisraeli wala mtu wa mataifa. Amen. Kwa Mungu sasa hakuna Mwisraeli wala mtu wa mataifa. So kwa somo letu la leo utapata tunaona pointi moja kwamba Israeli baadaye itamrudia nani? Itamrudia nani, rafiki zangu? Itamrudia Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu litakuwa limeshatimia kwa sisi watu wanaoitwa wa Yunani ama wa Gentiles, watu wa mataifa, kuingia katika mpango wa Mungu, katika wokovu ulioletwa katika Kristo Yesu. So Mungu tangu mwanzo alijua atakausha mioyo yao. Kwa sababu gani? Nafikiri nikasema itakuwaje Mungu ashuke katikati yao katika mwanaye, atende ishara na miujiza, aponye watu wao, awafungue macho vipofu wao, viwete wao apate kuwasimamisha tena, wapate kutembea, waliokufa apate kuwafufua kama Lazaro, na bado wakose kumwamini. Hiyo kutoamini kwao, bali na wale Mafarisayo Bali na wale Mafarisayo, lakini katika nyumba yote ya Israeli kutoamini kwao Mungu alikusudia kwa sababu yetu sisi watu wa mataifa. Hiyo pointi tumeshika. Okay, tuendelee na mstari wa Romans 11 verse 21. Romans 11 verse 21. Okay, tuende Francis.
Inasema hivi: kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe.
Sasa tukikataa kumfuata Mungu, kama Mungu hakuachia matawi ya asili, matawi ya asili ni Israeli. Israeli ndio wanaitwa matawi ya asili, original natural branches. Kama vile nilipeana mfano wa mti wa mchungwa ule mtamu, mti wa mchungwa ule mtamu. Mchungwa unajua hii hata haina ukali hata kidogo. Alafu kuna mchungwa mwingine sio mtamu, huo ambao si mtamu unakatwa tawi lake, unapaliliwa grafting, unapaliliwa kwa huu mchungwa ambao ni mtamu sana. Alafu sasa kile ambacho kitazaliwa kitakuwa mchungwa tamu sana mpaka haina mbegu, haina mbegu, ni vile ni very sweet. Si mnaona kuna machungwa unaweza nunua hapa Githurai tamu sana, na zingine unakula unatupa, maana imejaa ukali na ni ati machungwa, na ingine ni katamu sana na kana mbegu, kwa sababu hapa ambapo hakana mbegu kamekuwa grafted ama kameunganishwa tunda nzuri likaunganishwa pamoja ili likatoa uhalisi wa kitu kizuri. Sasa Israeli ndio tawi lenye uasili likaunganishwa na mzabibu mwitu, mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu akaletwa kwa hili tawi ili apate kuzaa matunda yanafurahisha Mungu. So 21 nasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe. Bwana asifiwe. 22.
Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali bali kwako wema wa Mungu, bali kwako wewe wema wa Mungu, ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali.
Utakataliwa mbali. Hii mstari inasema hivi, sisi tuliounganishwa kwenye tawi lililo asili, sisi watu wa mataifa tuliounganishwa na tawi lenye uasili, kama tulivyosoma wiki iliyopita, tuwe watu wasiokuwa na majivuno, tushukuru Mungu wakati wote. Tuangalie wema wa Mungu, tuone wema wa Mungu kwa yale aliyotutendea. Tazama basi wema na ukali wa Mungu. Unaona, ukali wa Mungu ni kwamba amekata tawi linaloitwa Israeli, na wema wa Mungu ni kwamba ameunganisha mzabibu mwitu, watu wa mataifa, akaunganisha na tawi lenye uasili. Huo ndio wema wa Mungu. So basi wema, tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka. Ukali kwa wale walioanguka inadhihirika ukali wa Mungu kwa kuanguka kwao, kwa kutoamini kwao. Bali kwako wewe unayeamini, wema wa Mungu. Amen. Sema, mimi ninayeamini ninashuhudia wema wa Mungu. Yeah. Tunafaa, wapendwa rafiki zangu, tunafaa tushuhudie wema wa Mungu katika maisha yetu ya Ukristo. Tushuhudie wakati wote, maana tukustahili. Please, wadada na ndugu zangu, usijivune, usijivune, tembea kwa unyenyekevu katika safari ya wokovu. Hukustahili wokovu. Wokovu sio kazi yako, hauwezi kujiokoa, hauna uwezo wa kujiokoa. Mimi na wewe tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. Mtu ambaye amekufa hana uamuzi, anaweza jiamulia yoyote. Ni Mungu tu alituhurumia akasema, huyu Maina nitamuokoa.
Huyu basi nitamuokoa, huyu Karo nitamuokoa, huyu Baba Sharo nitamuokoa, huyu mwingine nitamuokoa. Hivi akatuchagua, akaweka jina lako hapo, kwa sababu kama ni kujiokoa, Biblia inasema, tulisoma Waefeso 2 mstari wa kwanza, tulikuwa katika wafu, we were dead in our trespasses and sin. Tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu na makosa kabisa. Kila mtu hapa, kila mtu. Na usiwahi sema, please, niliwaambia siku nyingine, usiwahi sema mimi sikuwa mbaya sana, niliokoka kama nilikuwa mbaya sana. Kwa Mungu hakuna kama kusema sikuwa mbaya sana, maana mizani ya Mungu ya utakatifu ni juu sana. Mizani ya utakatifu wa Mungu iko juu sana, na anasema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Kama tungejipima na utakatifu wa Mungu, ni nani angeweza kusimama mbele ya Mungu haki? Hata wacha kusema mimi sijawahi elewa. Don't even try to say that. Hakuna mtu awezaye kusimama mbele ya Mungu anyoshe uso wake na mikono juu aseme angalia vile nimetembea vizuri na wewe, isipokuwa tu huruma za Mungu zilishuka juu yetu. Mahali pengine Bwana anasema ni nani amtafutaye Bwana? Ni nani? Imagine Biblia ikisema, ikiuliza, na ujue vile tunaombaga, tunaomba hata tunaenda kujifunga, lakini Biblia inasema ni ama ni nani amtafutaye Bwana? Inasema hakuna hata mmoja anitafutaye. Yaani ni kusema si kwamba watu wamtafuti Bwana, lakini kufika ile kiwango ya kung'aa, utakatifu wa Mungu nao ng'aa kuliko jua na mwezi, hakuna mtu atafikia hapo. Mwokozi yetu atukuzwe. So rafiki zangu wapendwa, huu mstari nasema tutembee katika kuona wema wa Mungu. Unajua, ukiona wema wa Mungu hautatenda dhambi. Wema wa Mungu utakusaidia usifikirie hata hautajaribu kujichunga usitende dhambi, kwa sababu uzuri wa Mungu ni mwingi, hautatamani kumuudhi. Bwana asifiwe. Mnajua hatujaokolewa tuwe tunapambana na mawazo ya kujikaza tusitende dhambi. Mungu hakukusudia Mkristo aokoke ili akae maisha ya kujikaza, ili kujikaza leo nisifanye makosa, ili kujikaza leo nisifanye makosa. Wokovu is not about kujikaza usifanye makosa, kwa sababu kama wokovu ni kujikaza usifanye makosa, basi Yesu alikufa msalabani juu ya nini? It's not about kujikaza usifanye makosa. It's about kufurahia kile kitu ambacho Bwana alikutendea. Na kuna tofauti ya mtu ambaye anajikaza asifanye makosa na yule anaye anasema Mungu asante kwa sababu mimi hata sikustahili kukua hapa, nashukuru. Huyu ambaye anasema mimi sikustahili hapa nashukuru, hata tenda makosa. Huyu ambaye anasema nitajikaza hii mwaka, nitajikaza hii mwaka, atatenda makosa kwa sababu anafanya hayo kwa bidii ya akili zake. Na the more you try, the more you fail. Amen. Niliwaambia hivi, neema ya Mungu iliyotuokoa yafanana na mtu aliyepata mtu kwa nyumba yake akiiba. Neema, jina Neema, Grace, inafanana na mtu alipata mtu kwa nyumba yake akiiba. Akiingia tu hivi anapata mtu amebeba TV, ndiye ameing'oa kwa ukuta. Na ni kwa ghorofa kule tu, hizi nyumba tunakaa. Ametoa tu TV, amebeba, anaweka kwa bag aende. Kitu namwambia, nikipiga tu nduru huyu mtu hata kwa stair hatafika, atakuwa amemalizwa. Watu na majembe, watu na mapanga, watu na mawe wataponda kichwa ya mtu. Kitu namwambia, wacha tu, hebu nipate kujua hii kitu, huu mwizi ameingia hapa aje? Umeingia hapa aje? Oh, mimi, oh, please, wacha mimi nimerudisha TV. Unamwambia kile kimekuleta hapa ni nini? Anasema ni mambo tu ya njaa. Ni njaa eh. Kaa chini. Ni njaa ya kusumbua eh. Kaa chini. Anakaa chini akiogopa, anafikiri unamchorea ama anaenda kuita watu. Hata anakaa chini akiwa na wasiwasi, anaona ni kama unataka kuchukua kisu umkate. Alafu anaona umeakisha gas, Umewekelea maji ya ugali, umeanza kupika ugali. Yes. Na umemchemshia, umemtayarishia nyama hapo, umemkaangia nyama ulikuwa nayo hapo kwa fridge. Na unamwambia kuna soda hapa kabla nyama ile kuteremsha, kuna kunywaga kwa kama si ni njaa imekuleta, unamwekea. Huyo mwizi, hiyo mwizi atachanganyikiwa ama hatachanganyikiwa? Alafu sasa akishashiba, si unaona hata anakula akiwa jasho linamtoka, ako na wasiwasi. Si ako na wasiwasi? Hata anauliza nitatoka kwa hii nyumba, na namwambia pale, usiwe na wasiwasi, tulia. Alafu sasa unamnawisha mkono na anatetemeka kama nyasi. Akishamaliza kula, si ameshiba. Unamuuliza kweli unaishi wapi? Anatoka huko Githurai, huko chini. Huko chini mahali waizi wanakaa. Unarudi kwa mfuko, unampatia mia ngapi? Sema neema juu ya neema. Huyo mwizi atatoka hapo akifanya nini? Huyo mwizi atatoka hapo akifanya nini? Iwapo huyo mwizi atawahi kutana na wewe, nijibu tu, mpatane na huyo mwizi mahali baada ya hivyo ulivyomfanyia, what can that thief do to you? Anaweza kuiba? Anaweza. Hata taambia wengine wachaneni na huyu mzee, kama wachaneni na huyu mama. Hivyo ndivyo neema hufanya. Neema ni mtu mmoja aitwaye Yesu. Ndiyo huyo mgeni ambaye sisi tumepatikana tukiimba, akatuambia wacheni wasiwasi, tulieni tu. Sasa hata kama ukimwona Yesu unataka kuchukua kitu ya mtu, ukumbuke ni ule mzee alinisamehea, utaendelea kuchukua. Ukiwa mzee umeona mwanamke wa mtu mahali umemtamani, roho mchafu wa shetani kwambia fuata huyo, huyo ni mzuri kuliko bibi yako. Ukikumbuka yule aliyekusamehe, utafuata huyo mama. Rafiki zangu, wema wa Mungu ndio unatudumisha kukaa vizuri katika imani, sio kujikaza kutotenda dhambi. Nani ameshika hiyo point nimesema? Nani ameshika hiyo point nimesema? Kuna mtu mmoja ameshika hiyo point. Usijaribu kujikaza usitende dhambi. Jikaze umpende Mungu. Yeah. Jikaze umpende Mungu. Wacha kujikaza usitende dhambi. Maana ukijikaza umpende Mungu hutatenda dhambi. Maana huyo unayempenda ulikumbuka yale aliyekuachia, ulifaa ukufe akakuachia, hautamuibia. Hautamuibia, hautamuibia. So 2023, please 2023. Romans 11:23.
23. Na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena.
Na hao pia wasipokaa katika kutokuamini kwao watapandikizwa, kwa kuwa Mungu aweza kuwapandikiza tena. Sitaki kuzungumza hapo sana, kuna mambo mengi hapo ya kuongea. Twende 24.
24. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni,
Yaani mzeituni, yaani ule mzabibu mwitu. Wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni. Aha.
ulio mzeituni mwitu kwa asili yake.
Tunaona imeandikwa hivyo. Wewe na mimi tulikuwa mizeituni mwitu, yani wild olive. Kwa asili yetu hatukuwa watu tunapenda mambo ya Mungu wala hatutaki mambo ya Mungu. Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni, ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kwa asili yake, kwa asili yake ni kusema wewe ni mtu usio wa laini ya kutaka mambo ya Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anytime unaposikia a wild olive, a wild olive ama mzeituni mwitu ama mzabibu mwitu kama inavyotumika kwa Biblia, ujue ni aina ya mtu ambaye mambo ya Mungu Na ni mwabudu wa sanamu na miungu. Ni mwabudu wa sanamu na miungu. Je, unajua, niwaulize tena, kwa nini wana wa Israeli, kwa nini Mungu alipunish watu wa Misri kule Misri wakati wana wa Israeli wakitoka Misri? Kwa nini alikubali wapitie mapigo 10 na sio hao walikuwa wanakataa wana wa Israeli waende ni mfalme wao? Kwa nini Mungu alifanya watu wa Misri wapitie mapigo makubwa sana na sio hao waliokataa watoto wa Mungu watoke Misri? Watu wa kawaida wa Misri walikataa watu wa Israeli watoke Misri. Nani alikuwa anakataa? Farao alikuwa anakataa, sio? Na kwa nini Mungu alikuwa anapunish nchi nzima na ni Farao amekataa? Hebu ushajiuliza hiyo swali. Watu wa Misri hawakuwa na ubaya, raia hawa, lakini huyu president wao, king wao ni kichwa ngumu na anafanya watu wateseke. Wanakulwa na wanaliwa na mainzi, mara vyura, mara wako na majipu, mara nzige zimevamia nchi, mpaka wazaliwa wa kwanza walipokufa ndipo huyu mtu alikubali. Kwani jiuliza hivi, kwa nini Mungu akubali hawa watu wapitie mateso makali jinsi hiyo? Kwa nini? Why? Kwa sababu katika macho ya Mungu alikuwa anaona nini? Somebody just try. You may have the answer. The answer is, do you know why? Janet, please. Good. Tumpe Janet makofi. Hapo na jibu lakini anaogopa kusema. Katika jina la Yesu upewe roho ya ujasiri. Amen. Wewe uko na neno la Mungu ndani yako, lakini hujui. Walikuwa waabudu wa sanamu. Bwana asifiwe. Je, unajua katika kila nyumba ya mtu wa Misri kulikuwa na kasanamu kwa nyumba, sanamu. Aidha sanamu ya, unajua ile ndege inakuwa na macho kubwa ile. Owl. Unapata kwa nyumba ya mtu ako na mchongo wa hiyo ndege. Mwingine ako na mchongo ya chura, chura, chura. Kila nyumba ya Misri iko na mchongo, chura. Ukijua wewe unaonaga chura unaipiga teke, lakini mtu mwingine hiyo ndio wanaweka kwa nyumba. Mwingine ako na sanamu ya nyoka, cobra, imeinua kichwa hivi. Kila nyumba ya Misri. Kwa hivyo Mungu alikuwa na vita ya Wamisri na wana wa Israeli kutoka Misri ilikuwa vita vya miungu, miungu versus Mungu. Haleluya. Tutawahi kusoma uone. Ilikuwa ni Mungu versus miungu. Lakini tukisoma tunaona ai wanapigwa, ai wanateseka. Kwa nini wanateseka hivyo? Kumbe Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake kinyume cha miungu. So hapa tunasoma hivi. Hiyo point nimeiraise kwa sababu sisi tunaoitwa mizabibu mwitu, uasili wetu sisi ni watu wa uabudu wa miungu. Hatuna hiyo mambo ya Mungu asiyeonekana, hatuna. Na ndio hata leo kuhubiria Mwafrika si rahisi. Ndugu Francis, unajua hivyo, kuhubiria mzungu ni rahisi kuliko Mwafrika, maana wazungu wengi mambo ya miungu hawana, wanakuanga kama wajinga. Lakini Mwafrika unamhubiria, lakini ako na hirizi ya bado, unamhubiria Yesu anasema amen, lakini hapa hapa kwa kiuno ako na hirizi tu bado. Kuhubiria Mwafrika si rahisi, anasema amen, lakini huku kwa nguo huku ameweka bado. Mtoto amewekwa hirizi hapa kwa kiuno, amewekwa na kakitu kamefungiliwa hapa, na mwenye anamweka ameokoka, kwa sababu uasili wetu kule tulikotoka sisi ni watu wa miungu, miungu, miungu. Na utaona hata wakati wa matanga ikifika, hata kama mtu ameokoka, wanasema pastor, asanti, tunashukuru, lakini sasa ni lazima mtawacha tufanye kimila kidogo. Mnasikia maneno kama hiyo? Eunice, shasikia story kama hizo?
Si ati wajui Mungu. Hata pasta hubiri, hubiri, hubiri hata kwenye matanga, ikifika baada ya pale kwa shimo, tunashukuru watumishi wa Mungu, asante pasta, asante vile tu umekuja, tunasema iko asante. Lakini sasa please mwache tu, pia hii ni mambo ya kuomba kidogo, kwa sababu uasili tuko na hiyo mambo. Sasa ndio maana tunaitwa mizabibu mwitu. Tushikange area ya tunadhamini tu Mungu ambaye haonekani. Na ndio naona leo tunarudishwa kuabudu kule kwa mlima, turudi kule, maana tunataka kuona Mungu anaonekana. Na unasikia Biblia inasema sasa, kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu, mzeituni mwitu kwa asili, kwa asili hivyo ndivyo kuko, kisha ukapandikizwa. Na ndio unaona ukihubiri, unaona leo ukihubiri maneno ya kurudi nyumbani kwenu, ukapiga madhabahu ya kwenu, unaona watu wanafurahi sana. Ushajiuliza kwa nini kanisa za kurudi kuvunja madhabahu watu wanajaa? Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, toa sadaka nono, tuvunja madhabahu ya kwenu, kwa sababu mambo ya mila na desturi za Kiafrika, yaani tuko na mizeituni mwitu ndani yetu. Na sasa wahubiri wakora wanapenda kutumia hiyo kustua watu. Unahubiri mahubiri ya kustua watu ndio ujinoneshe na utajirike. Ukiambia watu sijui kuna nyoka imefungwa chini ya mti kuna nini. Bwana asifiwe. Mungu tu atusaidie. Sio rahisi kuhubiria mtu ambaye amezama katika mila na desturi, maana kwa uasili wake kushikanisha mambo ya Mungu ni ngumu, inahitaji tu Mungu. So kwa uasili wake ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili. Yaani huu ambaye hauoni Mungu na usikii Mungu ukapandikishwa kinyume cha ule wa asili, ule unaojua Mungu. Katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe. Bwana asifiwe. So inauliza hivi, huu mti ambao ulikatwa, ambao umekatwa, ambao uko na shida, si ni rahisi sana huu mti uimarishe, huu mti uwe mzuri hata bila huu mwingine kupandikisha. Huu Mungu ako na uwezo wa kurekebisha huu mti ulioharibika uwe mzuri hata bila kuleta mti mwingine wa nje ya watu wasioamini. Bwana ako na uwezo wa kusaidia huu mti. Bwana asifiwe. So tuishi kama watu wa mataifa na shukurani, tukiangalia wema wa Mungu uliotuokoa. Verse 25, 25.
25.
Sasa kuanzia hapa nataka tupate kuona Israeli yote watakombolewa. Kuanzia hapa 25 mpaka 36 mtapata Yesu mahali Israeli sasa ile hali ya kuwa na kutoona na kutosikia itaondoka. Tunaenda kusoma tutapata kuona hivi, wakati mtu wa mataifa wa mwisho atakaposamehewa dhambi na makosa, the last Gentile, mtu wa mzabibu mwitu wa mwisho atakapookoka, macho ya hawa watu yatafunguka sasa wapate kuamini. Tusome verse 25. Francis.
25. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii,
Sipendi msijue siri hii. Tunaona hiyo ni siri imejificha sana.
na
Aha.
ili msijione kuwa wenye akili,
Ili msijue kuwa wenye akili,
ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli
ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli
mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Aha, please. Please, karibuni wale tunaingia, karibuni sana. Na angalia hiyo verse 25. Muangalie 25, please. Soma polepole tena. Mpaka utimilifu wa mataifa utakapowasili.
Wasili.
Rudia tena ndugu Francis, polepole. Kwa maana
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii,
siri gani? Siri gani? Sipendi msijue, Siri hii ni siri gani inazungumziwa hapa? Siri inayozungumzwa hapa ni kwamba hapa kuna watu wawili. Hawa ni watu wawili. Huyu wacha tudemonstrate na hizi viti, tuweke hizi viti hapa, viti mbili, tudemonstrate na hizi viti mbili. Hii ndio siri Bwana anazungumzia. Okay? Hii ndio siri. Hatutaki mkose kujua hii siri. Mungu alijidhihirisha kwa wanadamu kupitia kwa taifa linaloitwa Israeli. Sema Israeli.
Israeli.
Hakushuka kwa hawa watu wengine. Hawa watu wengine ni wake, si ati ni watu wa shetani. Watu wa makabila hizi zingine, wa Chinese, wa Jerumani, wa Marekani, wa Afrika, kila watu wengine ndio wanaitwa Gentiles. Sema Gentiles, ama watu wa mataifa. Lakini Mungu alijidhihirisha kwake kupitia kwa taifa la Israeli kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe, ili kupitia kwa Israeli, Israeli ikimjua, dunia mzima itapata kumjua, ili hawa wote wawe pamoja. Hawa Israeli walifaa wa influence ama wavutie watu wa mataifa wapate kujua Mungu wao, lakini hawa Mungu akawakausha roho zao kwa sababu ya kutoamini kwao hawa Israeli. Sasa akasema, juu nyinyi mmekauka moyo. Hii ndio siri inazungumziwa hapa. Mmekauka moyo, mpango wangu wa wokovu tangu mwanzo ni kuwaokoa dunia nzima, sio nyinyi tu, maana imeandikwa Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii, tusome wote, kwa maana tuseme, si tunajua, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mmoja amwamini asipotee, bali watu wote wapate uzima wa milele. Wote, sio Waisraeli tu. So siri iliyoko ni kwamba huyu mtoto wa nyumba ya Mungu, niliposema siku nyingine, awe kichwa ngumu, awe asiyesikia, ili mtoto jirani, mtoto huyu ambaye ni mzabibu mwitu, hajui Mungu, huyu hajui Mungu, huyu ni mwabudu wa masanamu, huyu ni mtengenezaji wa vinyago, michongo ya mbao, miungu ya mawe, miungu ya masanamu aina yote anaiabudu hivi. Lakini huyu amejua Mungu wa kweli hasikii. Huyu amejua Mungu wa kweli na kichwa yake ni ngumu, haisikii. So mimi Mungu nitakausha moyo wa huyu mtu, hiyo ndio siri niliyo nayo, lakini nitakata matawi yake, yaani nitamkausha moyo ili huyu asiyesikia akuje, amekatwa, ili huyu akuje, asiyesikia Mungu aunganishwe na huyu, aunganishwe na Mungu na huyu. Sasa huyu asiyesikia Mungu awe anasikia Mungu kama huyu wa chini. Bwana asifiwe. Sasa nikawaambia huyu aliyeletwa hapa, aliyeunganishwa na huyu, hafai kujivuna, hafai kusema wewe ulikuwa usikii Mungu, wewe ni kichwa ngumu na ndio nimekuja kuunganishwa na wewe. Hapana. Bwana akasema wewe mzabibu mwitu, wewe mtu wa mataifa, mwabudu wa masanamu, usiwe mwenye kiburi, bali umuogope Mungu. Tembea kwa kuona wema wa Mungu. Ukali wa Mungu kwa wasioamini ni kuwakata, lakini wema wa Mungu kwa wanaoamini ni kuwaleta kwa imani moja. Kwa hivyo wewe mtu wa mataifa, usiwe na majivuno, tembea na unyenyekevu. Hiyo ndio siri inazungumziwa kwa hiyo verse 25. So wakati neno la Mungu litahubiriwa na wahubiri kama mimi na wewe tuhubiri, alafu mtu wa mwisho wa mataifa, mtu wa mwisho wa huku aokoke. Unajua hawa watu wamekaushwa moyo. Niliwaambia hata ukienda Israeli leo uende kuhubiri hawatasikia, na huko ndiko Yesu alizaliwa. Jordani ambayo tunasoma Yesu alibatiziwa iko huko, Bethlehemu iko huko, Nazareti iko huko. Ukihubiri na Biblia kuliko aseme amen, wanakuangalia sema kwa hata leo tulisoma hayo maneno.
Last week katika 2 Corinthians chapter 3 14 to 16. Tutaenda hapo saa hii. Tukasikia hata leo mioyo yao imekaushwa, hata neno la Mungu linapohubiriwa hawapati kuelewa unasema nini. Sasa tutakapohubiri na mtu wa mwisho aliyekusudiwa kuokoka, sawa na andiko la mtumishi Francis, hiyo amequote Acts chapter 13:48, ati nao watu wa mataifa waliposikia habari njema, waliokusudiwa kuokoka waliamini. Mtu wa mwisho wa mataifa huyu wa mwisho atakapoamini, macho ya hawa watu sasa yatafunguka, waone wamemkosea Mungu miaka yao yote. Mtu wa mwisho atakapookoka wa wapi? Wa watu wa mataifa, ndio macho ya hawa watu yatafunguka. Yakifunguka watalilia Mungu, watalia Mungu. Tulisoma last week kitabu cha Zakaria mlango wa 12 mstari wa 10 hadi 12. Nikasema watalilia Mungu aje? Mtu mmoja anakumbuka. Watalilia Mungu hao wakifunguka macho, watakapo huyu ameokoka, mtu wa mwisho. Sasa Mungu afungue macho yao, waanze kumwona Yesu. Huyu ndio tulimsulubisha, gai, tulimpeleka msalabani, tulimpigilia misumari, tulimsukumilia kofia ya miiba, na watalilia Bwana kama mtu afanyavyo nini? Please, please, hiyo tulirudia sana. Karo.
Mtu aliyefiwa na mtoto mwana wake wa kwanza.
Amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Zakaria 12 mstari wa 10 hadi 12. Sema Zakaria 12 mstari wa 10 hadi 12. Sema Zakaria 12. Hebu andika hiyo ndio uende kusoma. Zakaria 12 mstari wa 10 hadi 12. Ati wakati macho yao yatafunuliwa, watamlilia Bwana kama mtu anavyolilia mzaliwa wake wa kwanza akishaokoka. Wacha sisi tuliokoka tu tunaambiwa nani anataka kuamini ukainua mkono, hata labda hukusikia. Hawa watamrudia Mungu na machozi kama mtu anavyolilia mzaliwa wa kwanza anapookoka, anapoondoka. Watoto wa Mungu, mnashika. Wiki hii nimetafakari sana hilo neno, watoto wa Mungu, sana sana sana. Nimetafakari sana hilo neno. Poleni, ninachukua muda, lakini nataka tuelewe yale ninayosema. Hebu weka mkono wako, weka tu mkono wako, nenda kitabu cha Kutoka mlango wa 10, Exodus 10. Thank you Jesus. Nataka ninasoma hapa kuweka haya maneno nguvu, rafiki zangu wapendwa. Mnajua kwa nini naweka mkazo wa maneno hayo? Tusisome tu kwa sababu ya kusoma, bali kwamba ili neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu, neno la Mungu likae ndani ya na tukapate kulitafakari, tukapate kulitafakari na kulifikiria. Yes, tukatafakari na kulifikiria. Enda kitabu cha Exodus. Let me show you the place. Thank you, Lord. Exodus chapter number 11 verse 6. Chapter 11 verse 6. Anza 5 na 6. Hiyo itapelekana na hiyo tumewapatia Zakaria 12 10 to 12. Exodus 11 5 and 6. Ndugu Francis.
Kutoka 11
Hebu andika, kama hujapata andika Exodus, andika Exodus ama Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 11, Kutoka 11 verse 5 and 6. Kutoka 11. Kama una kalamu niulize. Sitaki kwa please andika, andika. Nani ana kalamu? Watoto wa Mungu, nani ana kalamu? Nilikuwa na kalamu mbili. Nani ana? Haya, umeandika hiyo? Haya, tusomewe. Soma. Oh.
inasema hivi:
Kutoka 11. Aha. Yes.
Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa,
Na wazaliwa wa kwanza wote katika Misri watakufa,
tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao
tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao
aketie katika kiti chake cha enzi
aketie katika kiti chake cha enzi
hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi
hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi
aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia,
aliye pale nyuma katika jiwe la kusagia.
Na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Okay, let me stop there. Tumesema kwa nini wazaliwa wa kwanza wanakufa Misri? Kwa nini wazaliwa wa kwanza wanakufa Misri? Ili wana wa Israeli wafanye nini? Please speak to me, please speak to the teacher. Ili nini? Kwa nini Mungu amesababisha wazaliwa wa kwanza wakufe? Kwa sababu Mungu amejaribu zingine zimeshindikana, na lengo la hapa ni kwamba wana wa Israeli wafanye nini? Watoke, alazimishe watoke Misri. Bwana asifiwe. Wokovu niliwaambia si rahisi vile watu fikiria. Kuokoka si vile sisi fikiria. Imechukua mkono hodari wa Mungu sisi kuokolewa na kumkubali Yesu. Tunaona vile sisi ung'eng'ana katika wokovu. Tuongee ukweli. Bwana asifiwe. Unaona vile sisi ung'eng'ana, unaenda unasikia kurudishwa nyuma, unataka Mungu, unataka Mungu, unajitolea, alafu unasikia kwa sababu shetani hataki kukuachilia. Yeah. Anasema kameenda kalikuwa kangu, huyu mama alikuwa kwangu, ameenda aje, anakufuata bado. Ili gharimu mapigo 9 na hii ya 10, Bwana akasema hii ndiyo ya mwisho, lazima shetani atashindwa. Mzaliwa wa kwanza atakufa. Sema mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu naye pia Mungu ako na mzaliwa wa kwanza. Nataka kuconnect hii story inasema, kwa sababu pia Mungu ako na mzaliwa wa kwanza na ako na uchungu wa mzaliwa wa kwanza. Pia Mungu ako na mzaliwa wa kwanza. Si mnamjua jina la huyo mzaliwa wa kwanza ni nani? Na yeye Mungu mwenyewe amesema, mimi siku hii ya leo, mimi wewe mzaliwa, wewe Yesu nimekuzaa. Mungu ndiye amesema wewe Yesu. Kwa hiyo kuna uchungu wa mzaliwa wa kwanza. Proverbs 22 on your own time. Tutasoma hiyo, not now. 22 inaongea, inasema today nimekuzaa ewe mwanangu, nimekuzaa. Bwana ndiye anasema leo nimekuzaa. Proverbs 22, Mungu ndiye amesema leo nimekuzaa. Bwana asifiwe. Ninaongea hayo maana Mungu ameninenea mambo mengi sana wiki hii. Wiki hii. Thank you Lord. Thank you Lord. Sasa Mungu anajua maumivu ya kupoteza mzaliwa wa kwanza. Ndio maana jiulize hivi, vile tunasoma na Francis, kwa nini sio second born? Kwa nini sio second born na sio third born? Kwa nini ni first born? Kwa sababu Mungu alitaka picha ya mzaliwa wa kwanza iingie katika wana wa Israeli wakiwa kwa kifungo Misri, wapate kujua mzaliwa wa kwanza wa Mungu hatawahi kuuawa, na ni jambo ambalo litamhuzunisha Mungu, na yeyote atakayekosa kumwamini Mkono wa Bwana utakuwa juu yake, maana Mungu anajua uchungu wa mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Sasa hiyo vile inakuwa inageuzwa katika mafundisho ya leo, sio hivyo iko. It's not about mzaliwa wa kwanza nini nini atapata shida. No, sio hivyo. Hivyo ni mambo ya watu. Inamaanisha uchungu wa Mungu kuwa na huyu ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, na Yesu ndiyo mzaliwa wa kwanza kwa vitu vyote vilivyozaliwa. Tutaona katika ibada kuu, tutaongea hayo mambo. Haleluya. Sasa turudi hapo Exodus 11:5, tuingie verse 6. Tumesikia wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama watakufa. Sasa nataka uone hiyo verse 6 uone, sababu Biblia kuna kitu imeandika hapo watu wengi hawajawahi jua. Bwana asifiwe. Kama tujasoma, hebu nikuulizeni swali eh. Mnakumbuka mambo ya COVID-19? 29, mnakumbuka 2019 na 2020 tukivaa mask kila mtu, mnakumbuka? Na ukiona mtu hajavaa mask ulikuwa unasikiaje na amekaribiana naye? Unaona yeye analeta shida, sio? Na kwa TV ukiona watu wana ile tingatinga inatengeneza makaburi kule Italy, inazika watu. Wewe ulikuwa unaonaje? Sasa hivi hata unapoacha TV, sio? Hutaki kuona, unasikia tunatangaziwa kila siku na Wizara ya Afya. Si ilikuwa inastua? Lakini tusikie Exodus 11:6 inasema nini? Soma hapo.
Mstari wa 6. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri,
Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri,
ambacho mfano wake hautakuwa bado majira yoyote
ambapo mfano wake haujakuwa majira yoyote.
yoyote, wala
Unaenda haraka sana. Ambapo haijawahi onekana kama hivyo tena. Kwa hivyo COVID-19 ilikuwa shadow. Kulingana na hiyo, haijawahi onekana. Endelea sasa. Aha.
Wala hautakuwako mfano wake tena kabisa
Wala haitakuwa mfano wake tena kabisa.
kabisa.
Wacha hii tulifunga vitambaa kwa mdomo. Kwa sababu ndugu Edward, hakuna nyumba, kuna nyumba haina firstborn. Na wale wako siku hiyo kama wewe ni firstborn wewe, na ulikuwa unajidai wewe ndio mrithi. Kama wewe ni firstborn, wewe hata ujifiche wapi? Firstborn mpaka wa ng'ombe, wa punda, wa mbwa, wanyama wote. Ili tu watu wa Mungu watoke kwa hiyo nchi, wengine wakufe, mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Ati hicho kilio kutakuwa na kilio ambacho hakitawahi sikika tena duniani, kwa sababu kila nyumba, hii nyumba kwako kuna matanga, kwa jirani kuna matanga, kwa hiyo wanafanya matanga, kila nyumba kuna harufu ya kifo kila mahali. Nani atahuzunikia mwingine, atafariji mwingine? Mnajua ninalenga nini? Hiyo Zakaria, hiyo Zakaria, hiyo Zakaria. Mnaona hiyo uchungu watu wa Misri walisikia, ili watu wa Israeli watoke, hiyo raia wa Misri walisikia hiyo uchungu. Hiyo uchungu walisikia, kila mtu akililia, mpaka Farao akasema hawa watu watoke usiku. Wana wa Israeli walitoka usiku wa manane. Farao akasema sasa nimekubali, endeni, kutaharibika zaidi, endeni wewe Musa na watu wako endeni. Maana niliwaambia wokovu ni jambo la haraka. Wokovu si jambo la kujivuruta. Tutaona pasta, tutaona siku nyingine. Endelea kusema tutaona. Wokovu ni tu mbio. Haraka haraka, tokeni, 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 kumeharibika. Biblia inasema walitoka Misri usiku wa manane, si asubuhi, usiku, haraka.
Kama mtu anaenda kama anakula, si umekaa kwa meza, unaenda ukikula, umefunga mshipi kwa kiuno na viatu miguuni, kila mtu haraka, tokeni. Tukihubiri kule nje nione naita watu waliko, ninaona mtu amezubaa. Pastor, tunakusikia. Anakula mahindi akiweka ndizi. Hajui wokovu ni haraka. Bwana sifiwe. Please naomba turudi ile hiyo tumesema Zakaria 12 ndio tuingize na hiyo point. Tumesoma mstari wa 6 eh? Ah. Ukisoma tumesoma 7 utaona kwa wana wa Mungu hakuna jambo baya lilitokea kwao. Hii mambo ilitokea tu kwa wana wa Misri peke yao. Enda Zakaria 12 mstari wa 10. Zakaria 12. Thank you Jesus. Are you there? Zakaria 12 mstari wa 10. Are you there? Aya, soma.
Nasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
Hii roho itamwagwa wakati mtu wa mataifa wa mwisho ataokolewa. Yule tuliongea hapa alikuwa wakati mtu wa mataifa wa mwisho ataokolewa, Mungu atamwagia wana wa Israeli roho ya neema. Neema ile niliongea kuhusu kumpenda Mungu na maombi. Watamwagiliwa hiyo roho ya neema na maombi na maombi ili macho yao yafunguliwe. Endelea kusoma.
nao watamtazama yeye ambaye walimchoma
Nao watamtazama yeye
mchoma,
waliomchoma nini? Misumari mikononi na miguuni na ubavu. Watamtazama, watamuona katika jicho la roho, watamuona. Aha.
nao watamwombolezea
Nao watamuombolezea
kama vile mtu amwombolezavyo mwanawe wa pekee,
kama vile mtu anayemwomboleza mwanaye wa pekee.
nao wataona uchungu kwa ajili yake
Wataona uchungu kwa ajili yake.
kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Si tulisoma hiyo? Si nimeweka mkazo?
Yes.
Sasa sikia, endelea, malizia 12. Sasa ile kitu watu wa Misri walisikia, hawa watu wa Mungu baada ya kufunguka macho pia wataisikia. Yes, wasikie. Wasikie vile wale walisikia kupoteza mzaliwa wa kwanza. Sasa huyu mzaliwa wao wa kwanza ni mmoja, lakini watamlilia kama ni mtu ndiye amepoteza personally mzaliwa wake wa kwanza. From nyumba ya mfalme mpaka nyumba ya mfanyakazi, watu wote wa Israeli wataomboleza. Wokovu wao utakuwa wa kilio na machozi. Wacha kama hii yetu tunaokoka na tufile, watalia, watalia. 11.
11. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu,
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu Yerusalemu.
kama maombolezo ya Hadadrimu katika bonde la Megido.
12.
Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake,
Aha. Kila jamaa peke yake,
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
jamaa ya nyumba ya mfalme wataomboleza peke yao, na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Manabii kama Nathani wataomboleza, hata nyumba ya prophet wataomboleza peke yao,
na wake zao peke yao,
na wake za hao manabii kama Nathani wataomboleza peke yao. 13.
jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao
Jamaa ya wale makuhani wataomboleza peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao.
na wake zao peke yao.
Verse 14 ya mwisho.
Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye kusikia na asikie.
Sikia.
Kutakuwa na kilio? Hakutakuwa. Kila mtu peke yake.
Hakuna kusema ati mzee ni kazi wanaume waliangi, ati wanaume waliangi. Hakutakuwa na story wanaume waliangi. Mfalme peke yake na wake zake peke yake, na nyumba ya kuhani peke yake na wake zake peke yake, kila nyumba peke yao na watu wake wa nyumba hiyo na watoto, watu wote wataomboleza watakapoona yule waliyemuua, kwa sababu macho yao yamefunguliwa. Tunaongea kuhusu nini? Urejesho wa wana wa Israeli baada ya mtu wa mwisho wa mataifa kuokolewa. Haleluya. Nasikia sijui niongee lugha ya mama, I wish ningekuwa najua lugha ya kila mmoja. Iwinjo. Iwinjo. Salini iwinjo. I wish I knew everybody's language. Kimeru, tunasemaje? No igwa. Paite murume. Si paite murume. Yaani umesikia, ile uchungu ya watu wa Misri walisikia, wana wa Mungu watasikia. Wale walipoteza firstborn na hawa walipoteza firstborn wao ni mo. Turudi tuende kwa Exodus tumalizie please. Tuende baada pale Romans 11 tuliwakia 20. Tulifikisha namba 20 25. 25. Sioni kama tutamaliza 36 kwa sababu ya muda. Tusome moja tumalize. But tumepata picha eh? Romans 11 tulifikisha 25. Haya, soma 25 na 26 tumalizie hapo.
25.
Aha.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Mark that word, utimilifu wa mataifa uwasili. Kiingereza kinasema until the fullness of the Gentiles will come. Yaani kusema mtu wa mwisho kuokoka, hawa jamaa wanafunguliwa macho. Tuseme Mungu alitaka watu kama mtu wa mwisho, tuseme mtu wa mwisho kuokolewa ni hajazaliwa. Siku ile huyo mtu atazaliwa na okoke. Ule tujue ni mwaka gani na muda gani, hiyo mambo sasa ya kuomboleza ndio itaanza. Yaani macho yao yatafunguliwa. Soma mstari wa 26.
26.
Hivyo
Hivyo Israeli wote wataokoka,
Israeli wote watafanya nini?
Wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na Masia wake.
Aha. Kama ilivyoandikwa, aha, na Masia wake. Hiyo tumalizie hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
All Israel shall be, yeah.
Said
Kama ilivyoandikwa, atamtenga Yakobo na Masiha wa Yakobo ni Israeli, Masiha wake ni Kristo Yesu.
wake
Kwa hivyo maandiko matakatifu ya Mungu lazima yatimie. Hawa jamaa vichwa ngumu wanaitwa Israeli watawahi kuokoka. So hata ukiwatukana leo sema hawa wanakuanga kichwa ngumu aje, wachana nao. Wewe ndio uko na shida. Mungu anajua atapatana nao wapi. Sisi ndio tuko na shida kama tutadharau wokovu mkubwa vile tumepata bure. Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye hata. Oh, Bwana ametoa, oh, yule atakaye
atapata bure.
uzima kwa vijana. Bwana Yesu ametoa, yule simama, oh, atapata bure. Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye
Atapata bure.
uzima kwa wadada. Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa bure, yule atakaye
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
uzima kwa watoto. Bwana Yesu ametoa, yule atakaye atapata bure. Bwana ametoa
Bwana ametoa uzima bure, yule atakaye atapata bure.
uzima kwa kanisa. Bwana Yesu.
Asante